Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, kama bado huamini kwamba teknolojia imeimeza dunia, sikiliza hili suala la kocha wa Dar es Salaam Young Africans Lucky Eymael alichokifanya kuelekea dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba Sports Club. Eymael ameipa kazi kampuni moja ya Afrika Kusini kumchezea mechi yote dhidi ya Simba na kumpa mbinu za kuwadhibiti kila idara. Kampuni ya aina hiyo hutumiwa na makocha mbalimbali wa klabu kubwa za Afrika juu ya kujua ubora na hata usajili wa wachezaji ambao wanataka kusajili. Habari za uhakika kutoka klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans zilizonaswa na gazeti maarufu la Mwanaspoti zimethibitishwa kwamba Eymael mwenyewe amesema, zinasema kwamba kazi kubwa ya kampuni hiyo ni kutumia mfumo wa kielektroniki kurahisishia Yanga iweze kupata matokeo katika mchezo huo. Sasa huu mfumo unafanyaje kazi? Yanga imewatumia video kadhaa za Simba Sports Club ambazo wanazifanyia kazi kwa kutumia mifumo ya kisasa ya kielektroniki ambayo ina uwezo wa kutoa ubora wa wachezaji mmoja mmoja, madhara ya kila mchezaji uwanjani ambapo anacheza na jinsi ya kumkabili kila mchezaji ambaye anapatikana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Eymael amekiri kwamba kwa majibu hayo yatamuongezea mbinu za kuwapa wachezaji wake, na akasisitiza kwamba vitu kama hivyo ni kawaida Ulaya, wala haimaanishi kwamba kocha au benchi la ufundi limezidiwa nguvu ama ujuzi, ila Afrika vilichelewa sana na havifahamiki mpaka hivi sasa. Miongoni ya mbinu ambayo nitaitumia katika kuwakabili Simba, kuna kampuni ya kuchambua wapinzani ambao nakwenda kukutana nao, ipo Afrika Kusini. Kama ambavyo nimefanya dhidi ya timu nyingine, hivyo hivyo nitafanya dhidi ya Simba ili kupata mambo ambayo nitakuwa nahitaji kuelekea kwenye mchezo huo wa dabi ya Kariakoo. Kampuni hiyo imekuwa ikinipatia ubora wa aina ya wapinzani kuanzia jinsi wanavyoshambulia na hata wakiwa wanashambuliwa na mambo mengine mengi ya kimbinu ambayo yatakuwa silaha kwangu ili kuwapatia wachezaji wangu. Na wakati huo huo nitaongeza mbinu zangu binafsi ili kwenda kuwadhibiti wapinzani na kuwazidi na kuhakikisha kwamba napata magoli mengi ya kutosha na alama tatu muhimu, alisema Eymael na kugoma kuweka wazi jina la kampuni hiyo. Ukiangalia kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, Simba wanaonekana kama kutuzidi, lakini ukweli ulivyo katika mechi hizi kubwa, mara nyingi jambo hilo huwa halipo, bali timu ambayo inacheza kwa pamoja, kwa maana ya kushambulia na kukaba, tena ikiwa na nidhamu kubwa, hiyo ndiyo itafanikiwa kuibuka na matokeo. Kwa maana hiyo, katika siku hizi chache naandaa timu ambayo itakwenda kucheza kwa pamoja na mbinu nyingi zaidi kuliko kucheza kwa kila mchezaji na uwezo wake, jambo ambalo sina imani nalo katika kutafuta ushindi. Endapo nitafanikiwa na kwenda kupata matokeo mazuri, basi nitaishukuru sana kampuni hiyo kwa kuniletea mbinu ambazo nimekuwa nikizihitaji, alisema Eymael. Kulingana na ukubwa wa mechi hiyo, ndiyo maana nilianza maandalizi mapema, kwani hata katika mchezo wetu na mbao nilipumzisha baadhi ya wachezaji wetu kama Bernard Morrison, Saidi Juma Makapu, Jafari Mohamed na wengine ili kuweza kukwepa kupata majeraha na wengine kadi ambazo zingewafanya kukosa mchezo dhidi ya Simba. Kwa maandalizi ambayo tutaendelea kuyafanya mpaka siku ya mechi, naona kwamba timu yetu itakuwa na nafasi ya kuonesha ubora katika maeneo mengi kulingana na mbinu ambazo nimeendelea kuwapatia tofauti kabisa na wakati nilivyoikuta timu inacheza kabla nilivyokuja Yanga kwa mara ya kwanza. Mbinu hizi ambazo anazizungumza Eymael, hata mwalimu aliyepita ndani ya klabu ya soka ya Simba Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe aliwahi kuzitumia. Mwanaspoti, gazeti ili maarufu hapa nchini Tanzania, linafahamu kwamba kampuni hiyo ambayo anaitumia Eymael katika kuchambua soka, kocha wa zamani wa mnyama Patrick Aussems naye alikuwa akiitumia hata wakati wa usajili wa dirisha kubwa msimu huu waliitumia pia. Ndiyo maana wakawapata wachezaji kadhaa akiwemo Deo Kanda na Tairone Santos. Kampuni hiyo imetumiwa na timu nyingi kubwa za soka hapa Afrika Kusini kama Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini ilipotaka kumsajili kiungo James Kotei kutokea Simba. Jina la Kotei lilipelekwa na video zake wakazifanyia kazi faster kabla wakaja kushtuliwa dakika za mwisho, lakini wakalazimika kumwachia tu aende akakipige katika klabu hiyo ya bondeni pale nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo tumeweza kuona hichi ndicho kitu ambacho mwalimu wa Dar es Salaam Young Africans Lucky Eymael ameweza kukifanya kuelekea mchezo wa watani wa jadi kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, kuweza kuwastadi ama kuwasoma wapinzani wake kiundani zaidi na kiutaalamu zaidi, tukisikia namna hiyo ya kutumia video ambazo zinaonekana kwenye mechi za Simba Sports Club na kutuma kwenye kampuni hiyo maarufu ya kuchambua soka pale nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kuweza kutambua ule uwezo wa Simba Sports Club, lakini pia kuweza kujua ile strength yao, jinsi ambavyo wanakaba, jinsi ambavyo wanashambulia, kisha waweze kumpa mwalimu mbinu za kuweza kukabiliana na Simba Sports Club. Kama ulivyoweza kumsikia mwalimu mwenyewe Eymael akizungumza kwamba sio kwamba anaogopa sana Simba kutokana na jinsi ambavyo ameamua kukabiliana nao, ila ameamua kutumia njia ya kiuweledi zaidi ambayo itampa mbinu na nafasi. Lakini kama pia ulivyoweza kusikia, kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana kuwa ni hatari sana kwenye kikosi ama kwenye mfumo ambao inacheza Simba Sports Club. Kwa hiyo mbinu hii ambayo anaitumia Eymael ni ya kuweza kupeleka kila jina la mchezaji na video zake kupelekwa kwenye kampuni hiyo, kisha kuweza kupata nafasi ya kuweza kuanalyze strength ya mchezaji huyo, anacheza vizuri wakati gani, ana saa ngapi ambayo anakuwa na mapungufu, ili aweze kuwaambia wachezaji wake waweze kutumia mapungufu hayo, lakini pia wajipange kuweza kukabana na strength ya mchezaji huyo. Ukitizama kwa mfano kwenye mfumo wa Simba kwenye dimba la chini, ukimzungumza mtu kama Jonas Gerard Mkude, amekuwa ni roho ya dimba la chini la klabu ya soka ya Simba, na mara nyingi Mkude akicheza vizuri basi na Simba inaonekana kucheza vizuri. Kwa hiyo anaweza akapeleka video za Jonas Gerard Mkude, kisha wale wachambuzi wa kampuni hiyo wakaziangalia kwa umakini, kisha wakamueleza mwalimu Mkude ana strength hii, wakati ambapo ana mpira waambie wachezaji wako wafanye hivi, wakati ambapo hana mpira waambie wachezaji wako wafanye hivi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho amekizungumza Lucky Eymael kwenye taarifa hiyo ambayo nimeweza kukusomea kutokea kwenye gazeti maarufu la michezo hapa nchini Tanzania, Mwanasport, na ni kitu ambacho tutakiona kama mbinu hizi ambazo anazitumia Lucky Eymael kuweza kupeleka video na kuweza kutumia kampuni hiyo kwa ajili ya kuichambua Simba Sports Club kama zitafanya kazi na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kupata matokeo kwenye mchezo wa watani wa jadi Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club uwanja wa Taifa siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2020 majira ya saa 11 za jioni. Kwa hiyo hichi ndicho kitu ambacho nimekusogezea kama nilivyokuambia hapo awali, mbinu ambayo ameamua kwenda nayo Lucky Eymael ambaye tunamfahamu ametokea pale nchini Afrika Kusini, amekaa pale muda mrefu, amefanya kazi muda mrefu na Afrika Kusini kama tunavyojua wamepiga soka au wamepiga hatua ya kwenye soka mbali kuliko sisi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anajaribu kutumia teknolojia kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anahamasisha wachezaji, anapata mbinu sahihi za kukabiliana na wapinzani wake Simba Sports Club ambao ni vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa ajili ya angalau kutafuta matokeo ambayo yatawafurahisha wanayanga, lakini pia yatawafurahisha viongozi na kuirudisha Yanga kwenye mstari wa ushindi na kujiamini katika mechi zao ambazo zinafuata. Kwa hiyo hii ndo taarifa muhimu kabisa ambayo mbinu ameitumia Lucky Eymael. Lakini pia kwa upande wa Simba kama tulivyoweza kumsikia Haji Sunday Manara akizungumza, amethibitisha kwamba mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji Mo ataweza kuhudhuria dabi ya kwanza ya Kariakoo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kwa mara ya kwanza tutamshuhudia Mohamed Dewji katika dabi ya Kariakoo, na hiyo ni kwa mujibu wa Haji Sunday Manara akitoa taarifa, ambapo kama tunavyojua yuko kule nchini Spain akiwa ni balozi wa La Liga kupitia Azam TV. Kwa hiyo ni kitu ambacho tutakishuhudia kwa mara ya kwanza Mohamed Dewji, mwekezaji ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, akiwemo kama miongoni mwa wageni rasmi ambao wataungana na rais wa CAF Ahmad Ahmad katika ile jukwaa kuu kuweza kushuhudia mchezo huu wa watani wa jadi Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club majira ya saa 11 siku ya tarehe 8, ni kesho Jumapili. Mwenye asiye na mwana aelekee jiwe, mtoto atumwe dukani. Hii ni dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo taarifa ndo hizo ambazo nimeweza kukusogezea. Hebu nipe mawazo yako wewe kuanzia na taarifa ya kwanza ya mwalimu Lucky Eymael kuweza kutuma video za Simba Sports Club kwenye kampuni ya uchambuzi wa soka kule Afrika Kusini kwa ajili ya kufanya uchambuzi, lakini kumfundisha mbinu ambazo zitamsaidia yeye kukabiliana na nyota wa klabu ya soka ya Simba. Lakini pia nipe comment yako kuhusiana na taarifa ya pili ya mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji Mo kuhudhuria dabi yake ya kwanza ambayo Ndio atahudhuria ya Kariakoo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali Azar Ali and this is Azarsports. Muchas gracias.